Hivi huu ndio utawala bora, Mheshimiwa Naibu Spika? Huu ndio utawala bora?
Hivyo ndivyo mambo yalivyoanza bungeni mjini Dodoma, ambapo baadhi ya wabunge wakichangia kwa hisia taarifa zilizowasilishwa na kamati tatu, yani kamati za bunge za mashirika ya umma, serikali za mitaa, hesabu za serikali kuu, na kuonesha upotevu wa mabilioni ya shilingi yaliyotumika katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mishahara hewa na mikataba mibovu, huku mbunge wa viti maalum Chadema Mheshimiwa Christowaja Mtinda akilalamika jina lake kutumika kwa kulipia mishahara hewa.
Katika kupitia annual report za vyuo mbalimbali, nilikuta katika annual report ya chuo Kikuu Huria Open University ya mwaka 2009 2010 ikionyesha kwamba mimi ni mtumishi pale. Jina langu Christowaja Mtinda ni jina la peke yangu, hakuna mtu mwingine. Christowaja Mtinda ni yupi? Mheshimiwa Naibu Spika, sijawahi kuomba kazi Open University, sijawahi kufanya kazi pale.
Mfumo ambao unalinda wezi, unaadhibu watu wa haki, unaadhibu watu wanaosema kweli. Leo mtu akisema fulani kaiba, anaanza kushughulikiwa yeye. Leo ukitaka kuzungumza, mimi ni mbunge kwenye halmashauri zetu, uliza, anza kufuatilia fedha za halmashauri, uone utakavyong'ang'aniwa, utakavyotungiwa kesi za ajabu. We have built a kleptocracy. We have built a system of theft.
Maeneo yaliyotajwa zaidi katika ubadhirifu na kiasi cha fedha ni pamoja na Wizara ya Afya shilingi bilioni 10.10, mabilioni ya JK shilingi bilioni 21, ukwepaji wa kodi shilingi bilioni 5.4, shirika la viwango dola 18.3 bilioni, TANESCO shilingi bilioni 600, maliasili na utalii shilingi milioni 874.9, magari ya serikali shilingi trilioni 5, mabadiliko ya matumizi ya fedha bila idhini shilingi trilioni 1.3, pamoja na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na udhamini wa serikali shilingi trilioni 3.
Hiyo rungu hiyo nimeshapewa. Mwenzangu Majaliwa ameshapewa. Waziri wa nchi ameshapewa hiyo rungu, na waziri mkuu mwenyewe anayo hiyo rungu, tunazo. Kwa hatuna haja ya kuomba hapa mturuhusu sisi, tuachieni. Tuachieni sisi, tuachieni. Na Mheshimiwa Mrema, na kuomba utuamini. Wewe tutakwambia hivi, kaa pembeni tupishe sisi. Tukifika kwenye halmashauri pale, tunakwenda pale, mimi nakwenda na Agano Jipya na Biblia yangu naweka mfukoni. Naingia mle ndani. Vurugu tutakazosababisha pale, kwa maana ya mazungumzo yametokea hapa, asitoke mtu akatuomba suluhu. Na viongozi wangu wote wanasikia hapa. Asituombe mtu suluhu baada ya mazungumzo yaliyozungumzwa hapa ndani.
Katika hali isiyotarajiwa, akasimama mbunge wa Ludewa Mheshimiwa Deo Filikunjombe na kuomba mwongozo wa spika kutaka kujua ni hatua gani anazostahili kuchukuliwa waziri ama naibu waziri anapogundulika kulidanganya bunge, huku kauli yake ya mawaziri ndio wanaoongoza kwa wizi ikisababisha waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge Mheshimiwa William Lukuvi kusimama.
Wa kwanza wanaongoza kwa kutafuna nchi hii sio watendaji wa halmashauri. Watu wanaongoza kwa kuumiza nchi hii ni mawaziri wenyewe. Mawaziri wetu ndio wezi namba moja, tunataja majina kwa majina ya ushahidi tunao.
Taarifa aliyoitoa hapa kwamba mawaziri wote ni wezi, athibitishe. Basi Midhali mwenyewe amesema yuko tayari kuthibitisha. Basi naomba Mheshimiwa Naibu Spika akukabidhi wizi uliofanywa wa kila waziri aliyomo humu ndani.
Tunajua mnalindana, hiyo tunajua, na huo ulinzi tunajua sio bure. Ungekuwa ni bure msingetoa nguvu za namna hii. Nitamtaja waziri mmoja ambaye yeye anaongoza kwenye kutafuna mali za Watanzania. Waziri wetu wa fedha si mwaminifu. Waziri Mkulo sio mwaminifu, na aliyesema Waziri Mkulo sio mwaminifu ni CAG, na ametajwa humu ndani. Kila mbunge ana ripoti hii. Kila mbunge asome vizuri, ataona madudu ambayo waziri anafanya. Ndio maana waheshimiwa bunge, tulifika wakati fulani hapa ndani, miezi kadhaa iliyopita, tulibishana sana kuhusu ubinafsishaji mashirika ya umma.
Awali Katika kipindi cha maswali na majibu ya papo kwa hapo kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, kutokana na swali liloulizwa na mbunge wa CCM viti maalumu Mheshimiwa Betty Machangu kuhusu masuala ya vitambulisho vya taifa, Waziri Mkuu amewatahadharisha Watanzania kutokana na kuibuka kwa matapeli wanaowatoza fedha wananchi kwa madai ya malipo ya vitambulisho vya taifa.
Nataka niwaombe sana vile vile, kwa sababu nimepata fununu kwamba kuna sehemu nyingine wanataka kutumia mwanya huu kuanza kurubuni watu. Vitambulisho hivi havinunuliwi, hakuna Mtanzania atakayetozwa hata senti 5 kwa sababu yoyote ile. Zoezi zote litaendeshwa kwa gharama ya serikali.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.